Afadhali umenileta nyumbani kwa sababu nilikuwa namwogopa yule baba kama nini, namna ambavyo alivyokuwa ananiangalia ni kama vile anataka kunitafuna. Yaani hata dukani kwake nikienda, namna anavyoniangalia, ndio maana nilikubembeleza tuende wote pale. Nisamehe kwa kukupeleka katika matatizo, lakini nilitaka tuende wote aweze kukuona, angalau awe na heshima na mimi. Unajua yule baba haheshimu mtu, na siku zote nimemwambia hata kwamba niko na mtu wangu. Samahani, sikukwambia mapema, lakini nilitaka kuone angalau aniheshimu. Nisamehe sana.
Usijali Shikuke, nimekusaidia kama rafiki yangu wa karibu, lakini pia sio vizuri kukaa karibu na wazee kama wale. Wazee kama wale wengi unawakutaga ni wanga tu, sio tena viduka vyao vile. Weze kujua una nyoka labda asiyenata ndani anazungumza naye. Sasa Shikuke, inabidi uwe makini, wakati mwingine sitokuwa na wewe weza kukutetea. Unaona, leo angalau nimeweza kumtishia ule mzee.
Nashukuru sana Mwakacheche, yaani kwa jinsi ninavyojitunza, alafu mzee kama yule tu anataka kutembea na watoto wadogo, yaani kunidonyoa. Na mimi siko tayari kuweza kudonyolewa na mzee kama yule. Mtu mwenyewe tayari ameshakata ringi. Ina maana kweli Mungu anaweza kunichukia kiasi hicho na kuniandikia mtu wa namna ile? Jibaba lenyewe lile jamani, lilivyopauka. Mimi mwenyewe ni mweusi, kwani vijana wenzangu watakuwa wameenda wapi? Yaani ninavyomuomba Mungu aniletee mume mwema aweze kuja kunistiri niweze kuepukana na wababu kama wale.
Ashikuke wa bado binti mdogo, una uzee wa hivyo. Mwenyezi Mungu atafanya lolote liwezekanalo, atakujalia kila kinachowezekana na atakupa kulingana na kile unachomwomba. Kwa hiyo usijali, hivi vitu vinawezekana. Mbona ni wewe tu na presha yako. Naondoa wasiwasi kabisa katika hilo. Sasa mimi nitakuacha uweze kuingia ndani, nimesha kufikisha nyumbani salama, na mimi nikahangaike na mihangaiko yangu. Si unaniona bado nimevaa suruali ya kazi.
Nilidhani leo utakaa na mimi siku nzima, rafiki yangu mpendwa, tuweze kuongea. Mama yangu si unajua yupo, niko mwenyewe nyumbani na nitakuwa mnyonge sana. Ukipata muda basi, ukiwahi kutoka kazini, unaweza kunipitia, naweza kupika chochote tukala pamoja.
Leo haitowezekana Shikuke. Kuna rafiki yangu tayari umeona simu zilivyokuwa zinaita pale, alikuwa ananiita. Kwa hiyo nikimaliza kazi itabidi niweze kwenda kumwona. Wewe pumzika, nitakutafuta kwa wakati mwingine.
Huyu kibaka mwenzako mkitaka kuongea, si mkatafute mahali pa kukaa huko muongee. Mtu mwenyewe hana kazi yoyote, mbona unakuja kunitafutia mimi matatizo hapa jamani? Mi nimeambiwa wewe nisikuruhusu uweze kuingia huku ndani, kunaingia tu watu wenye majina yaliyokamilika, wenye pesa. Huku ndani ya kuingia tu watu wa ajabu ajabu. Kakaangu, mbona unielewi eh? Hebu niambie una kazi gani? Nipatie kitambulisho chako niweze kusoma, lakini pia unipatie na waraka wa bosi wako, we nani?
Msichana, usijichanganye, nitakufyatua kama tofali ambavyo linavyofyatuliwa. Nitakupiga ngumi moja ambayo itakutoa ndonyo ambayo utakaupone katika maisha yako yote, na utakuwa unanikumbuka. Sijaja hapa kutukana, mimi si mtoto mdogo, na kama umemboa uruhusiwe kuweza kumwingiza mtu ndani, basi unaweza kumwita huyo mwenzangu, lakini usimwite mimi kibaka. Unijue wewe, unawezaje kuniita mimi kibaka? Kama mdomo wako hauwezi kufunga vizuri, msichana, nitakuchangamsha.
Sasa kakaangu, nimekuuliza tu kitambulisho chako kiko wapi? Mbona utoe kitambulisho? Unakaa hapa unanitishia. Kwani unaniona mimi mchache? Ndugu yangu, hata mimi na mawe, yaani nikikupiga ngumi kama jiwe, tena jiwe la mtoni, jiwe la kiama, unalijua wewe, ushakutana nalo. Kakaangu, usinichanganye, mimi mwenyewe nishachanganyikiwa. Unaniona mimi nilipo hapa? Unafikiri mimi nafurahia kukaa kwenye nyumba? Unajua bosi wangu alivyokuwa na mdomo wewe? Unajua huku ndani kila mtu anavyopepeta? Unataka kuniharibia kazi? Ugali mgumu. Wewe usinitishie bwana. Nenda tena kapige picha na kwa mwenyekiti wa kijiji uje na picha pia.
Silete mambo ya ajabu mimi hapa. Nakuja kujitambulisha. Umesikia huku ni kijijini? Mwangalie ulivyokuwa na mentality ya kijijini. Uelewe hata ni kitu gani ninachokiongea hapo. Huna akili za kikijijini. Hapa ni mjini, hakuna kijiji hapa. Unataka kuleta upumbavu bandidu hapa. Nitakusarauza, nitakusuuza, nitakushikisha adabu hapa. Hebu nitie Jose mimi niondoke zangu kwanza, ushanizingua, ushafanya siku yangu ikawa mbaya.
Mbona unaongea mpaka mishipa inakutoka? Huyo Jose mimi simwiti kwa sababu mimi sio pikipiki posta. Wala silipwi pesa ya kumwita Jose. We nenda bwana, angusha moja moja, piga teke utoka zako.
Kibwaya, mbona unataka kuniletea matatizo katika nyumba yangu? Kibwaya, unakuja kupigana na mwanaume katika nyumba yangu eh? Ulivyokuja hapa mimi nilikuambia hapa uje ugeuze uwanja wa kupigana. Wewe ni msichana wa namna gani wewe? Sasa hivi mnavurutana huko, angekung'oa macho. Halafu ungekuja kuniletea mimi matatizo. Wewe ni nini shida? Iko kichwa chako kina shida gani? Sikukwambia uweze kupigana na watu, nilikwambia akifika hapa mtu ambaye unaona kwamba hafanani na hii nyumba mrudishe, lakini sio kupigana naye. Ningefanya nini? Mwanaume mwenyewe ananijaribu. Ulitaka nifanye nini mama? Mbona mimi najitetea tu. Kwani pale mimi nilikuwa nafanya nini? Mama, yani na wewe unanichanganya. Unanichanganya mama, uko upande gani? Huyu kibaka mzoefu anakuja kumtafuta Jose kila wakati. Huyu Jose asiyefanya kazi, Jose gani? Sio wewe unalalamika kwa ndugu zako. Oh, Jose hafanyi kazi, Jose amekaa nyumbani tu. Sasa unatembea na kombora kama ile, atuwezaje kufanya kazi? Kwa hiyo wewe ndio umekuja kufundisha adabu watu hapa nyumbani kwangu. Nguvu uliokula nao ugali huko kijijini kwenu ndio umeamua kuja kuitumia hapa. Kibwaya, wewe ni mtu wa namna gani? Sikiliza nikwambie wewe, hawa watakuja kukuvuruta wakukata hayo masikio. Na siku unakuja kupigwa. Usije ukaniingiza kabisa katika hizo shida, kwa sababu mimi nimeshachoka kuweza kuongea na wewe. Ni mtu gani usiyesikia? Ni mtu gani utaambiwa hiki ukafanya hiki? Ni mtu gani ambaye huteki sikio kuweza kusikiliza yale unayowaambia? Unaenda pa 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 kama ndege ambaye asiyesikia. Unajua mimi mkubwa, mimi sikuelewi. Wewe nimalizie tu hiyo pesa niondoke zangu. Mara fukuza watu, mara leo unanigopeza, mara unasema hiki, unasema kile. Mimi nashindwa kuelewa jamani, nisimame katika mzio upi? Eh? Mimi hapa ndo nimetoka kupigana kuondoa jambazi nyumbani kwako. Sasa mimi ndo unanitukana. Nashindwa kuelewa. Mama yangu, unachotaka kitu gani? Unajua kuna wamama wengine kuwasikiliza vile huelewi vitu wanavyovisema. Ndo matatizo yake ndo hayo. Hata hiyo niliyokupa unatakiwa uondoke sasa hivi, kwa sababu mimi umeshanichosha. Umenichosha Kibwaya. Hata nikisema niendelee kukuvumilia wewe, kuna siku utakuja kupigana hata na mume wangu. Unakuja kunitisha, unaniletea matishio kwangu. Yaani unanifundisha namna gani ya kuishi nyumbani kwangu na namna ya kuweza kufukuza wageni wanaokuja hapa nyumbani. Wewe nimekutuma sasa uweze kuwa ni bouncer. Unakuja kupigana hapa. Tena wangekupiga wakung'oe hayo masikio, wakukata na macho, ili hicho kimbelembele ulichokuwa nacho kiishe. Nadhani umeanza kujichanganya mama, umeanza kujichanganya. Huu mziki unaotaka kucheza na kiuno chako kimekaa kama mbao, kiuno kimekaa kama sukuma wiki ya zamani kulima. Mama, unajichanganya. Mimi si mtoto mdogo ukasema kwamba danganya toto. Mama, unajichanganya. Angalia maneno yako. Nipe pesa yangu mimi niondoke. Sing'ang'anii kukaa kwako mimi, nishachoka mimi. Mama, unijui vizuri baba yangu. Mimi sinyonyi mimi maziwa wala sinywi maziwa ya mtoto. Mama, mimi mtu mzima. Unatakiwa uwe na woga.
Bosi wangu, ah, kumbe upo. Mimi nikajua umeshaondoka, unajua nilikuwa nakuangalia tu hapa, nilikuwa nakusanya kusanya virago niweze kuondoka, lakini kuna kitu leo kimenyuma kichwa. Sasa mbona kiuno nyegu dondola namna alivyokuja hapa, yaani hayo mafurumbanya ni kujirusha huku 50 50 100. Hata amekunda lakini bado anajitupa. Tungegaiwa na si wengine hata takomodi tukakatiwa kidogo kidogo, ili angalau vyote vitenesi huku nyuma.
Hivi wewe unaga vitu vyovyote vya msingi vya kuweza kuongea na mimi? Mpaka unamwona mtu amejitenga na kukaa mwenyewe, manake ana vitu ambavyo anaviwaza katika kichwa chake. Sasa wewe kama unachokiwaza ni hicho, mimi siwazi kitu hiko. Nina vitu vingi sana vya kuweza kufanya. Alafu pia unatakiwa uwe na mpaka, utambue kwamba mimi ni bosi wako, sio rafiki yako wala ndugu yako. Nadhani unalielewa hilo. Erica, usije ukavuka mipaka kwa nafasi niliyokupatia, kwa sababu itakukost. Na unajua mimi nikikasirika huwa sirudi nyuma.
Yamani, kumbe nimekuuzi bosi. Basi sitorudia tena, yamani. Kwa nini nakuona mdomo mrefu hivi? Yaani mzazi wangu amekuwa akiniambia kwamba nina mdomo kama chuchungi. Lakini mi sasa hivi naona ni kweli. Bosi nisamehe, nimeteleza tu. Yaani nataka nikwambie, yule msichana anajisikia ameota mbawa. Hajui kama uko ofisini tuna bosi. Tena bosi mrembo, ana English figure wazungu wanaita hivyo. Alafu hilo tu limenitoka. Bosi, ni maneno tu yasikuumize moyo wako. Hivi umemwona alivyokuwa na kiburi?
Nilishakwambia kama ni swala kuhusiana na Ramlita, hilo alipaswa hata kukuumiza kichwa. Mimi ndiyo bosi na atakuja atakutana na mimi. Sasa sijua unachanganyikiwa kwa sababu gani?
Uko na kitengo chako na yeye yuko na kitengo chake, na mimi ni bosi ambaye nawasimamia hapa ofisini. Sasa unachochanganyikiwa wewe ni kitu gani? Unafikiri kwamba atakuja kuchukua nafasi ambayo uliokuwa nayo wewe? Hiyo nafasi yako ni nafasi ya chini kuliko watu wote hapa. Kwanza hebu toka, nenda kamtengenezee chai, manake una kazi yoyote ambayo unaifanya, na ukishamaliza uondoke, na usimwambie mtu kwamba umenikuta ofisini.
Tumeangalia hali yako kwa sasa, naona unaendelea vizuri. Mzee, jikinge, jikinge iwezekanavyo, usije ukapata magonjwa ambayo hatutoweza kuyatibu kama hili ambalo tumelitibu. Wewe ni mtu mzima kwa sasa, ni sawa na kaka yangu, unaweza kusema hivyo. Inabidi uweze kujilinda. Tumia kinga, itakusaidia. Wacha kuhangaika na vibinti vidogo. Kama una tamani sana kuweza kuwa na mwanamke, tafuta mwanamke ambaye unaweza kumudu na unamwamini.
Kwa kweli daktari, mimi niseme nashukuru sana. Nilivyokuja hapa, kipindi ambacho nafika hapa ile mara ya kwanza, nilikuwa ni kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Nilisikia hayo magonjwa kwenye redio, lakini alipokuja kunipata mimi tu nikajua kwamba haya magonjwa kumbe ni ya kweli. Niliwahi kusomaga huko zamani kabisa kuhusiana na haya magonjwa, na leo mimi ndio nimekuwa wa mfano wa kuweza kupata hayo magonjwa. Nilimwamini huyu msichana na nilikuwa tayari kuweza kumwoa, niko tayari. Baba, nilikuwa na kaduka kangu, nilikuwa namwokotea yule msichana kama funza.
Na kabla ya kuingia kwenye mahusiano, mnaweza mkaja mkacheki afya zenu. Hicho ni kitu ambacho kitaweza kuwa ni kitu kizuri zaidi kuliko kuanza kuparamia vitu ambavyo vikaja vikakuumiza baadaye. Na kuelewa, saa nyingine kukaa mwenyewe ni ngumu, tena hasa katika umri ambao uliofikia, unatamani kuweza kuwa na mwenzako. Ni sawa na kuelewa, lakini inabidi uweze kujilinda. Si unaona mwenyewe bwana, hapa tukuwa tunakuchoma sindano namna ulivyokuwa unahangaika hapa na pale mpaka umemaliza. Kwa hiyo huo ni ushauri mzuri na nimekupatia kama kakangu.
Na mimi niseme bwana daktari, mimi nashukuru sana, nashukuru sana. Lakini hata hapa penyewe nimeona kadada kamoja kazuri aka kaliko nichoma sindano ya leo. Hey, nakwambia tena nimekaangalia kale kadada kana weupe wa kuvutia. Nakwambia tena daktari, sio kwamba mimi ni baba muuni, lakini mimi hivyo ndo vitu vyangu. Unajua hata hapo kwa huyo ambaye nilipata ama magonjwa, yaani alikuwa kama vile amekandikwa lami, lakini kidogo nilimpenda. Napenda wasichana wadogo wadogo.
Kuwa makini mzee wangu, nakwambia tena, shauri yako, utakuja kujuta baadaye.
Yaani mshikaji wangu ni kama vile nimeangukia dulu. Kuna msichana mmoja ambaye nilimsaidia, alikuwa sijui ametoka wapi na bodaboda wake, yule bodaboda sijui akawa amemkingia watu mbele, wakawa wanataka sijui kumfanya nini yule msichana, sijui kubaka sijui nini. Si nikamsaidia yule manzi, ndugu yangu. Manzi anataka kunitunuku, ya namna tu alivyokaa, anataka kunitunuku mimi, alafu bado mbichi, mtoto mdogo. Yaani nikwambia mshikaji wangu, Mungu anajua kuniletea zawadi, na hivi nilikuwa nimeachika kwa sababu sina pesa na mahali pa kupumzikia.
Sasa Mwakacheche, mimi na wewe uwaga tuna tofauti gani? Kwa sababu uwaga unakaa unanisema mimi na wanawake. Leo wewe umekuja kuniambia kwamba kuna manzi umempata ulimsaidia na nini na nini, sijui nini. Wewe sema tu umekutana na manzi. Omba Mungu awe manzi kweli kweli. Manake manzi wa mtaani huku wakati mwingine wanazingua kinyama nyama. Mimi nimetoka huko kwa mpenzi wangu ofisini kwa babake. Yaani yule mpenzi wangu ni kama vile anataka mimi nikatafute kazi. Naenda kutafuta wapi kazi wakati yeye amebeba kiumbe changu tumboni, yeye ndo mtaji wenyewe. Na haelewi kama yeye ni mtaji.
Yaani kweli wewe mshikaji wangu wetu kibofu. Mpaka manzi anakwambia kwamba nenda katafute kazi, maana hata huyo manzi hakupendi hata kidogo, kashaona we mzigo. Na nakwambia tena usipojiongeza hapa, huyo manzi uliyompoteze. Kuwa makini ndugu yangu, hao watoto wa matajiri hao wana shida, wamezoea kuziona pesa, sio tofauti na sisi tumezoea kukaa kijiweni, jua linatupiga, unanuka wakati mwingine kama una chapati iliyo kamba kwa sababu ya jua kupiga ngozi yako. Sasa wewe umepata kazi tena sehemu nzuri tu kwa kuunganishiwa. Shukuru ramli dada. Leo hii una chochote, unategemea mwanamke ambaye amebeba tumbe chako tumboni. Ah, mshikaji wangu wewe. Wewe mshikaji wangu wewe, ni bora nianze na mwanamke huyu niliyempata, labda tunaweza kufika naye mbali.
Unaweza kuanza naye na bado akakuacha tu. Tena akikuona namna ambavyo unavyohangaika na maisha. Nakwambia tena, Mwakacheche, utateseka. Wanawake hawataki vitu vya namna hiyo. Na mimi kwa sababu mimi mtaji wangu, msingi wangu ninao, yule mwanamke ndiye atakayenipa mtaji.
Tena pale nimetafuta kazi, nimechoka na nini na nini, afungue chochote kitu na mimi niweze kukaa, niweze kuuza, niwe bosi mimi mwenyewe. Sio tu amekaa amebeba tumbo cha hicho kiumbe amekibeba huko tumboni, tutamwonyesha na atakihudumia mwenyewe, kwa sababu mi pesa sina.
Mshikaji wangu, subiri huyo manzi aje ajue kwamba wewe umempangia, umemchorea ramani, alafu uone kama utakaa kwa amani. Hao mamanzi wa matajiri hao hata kutetemesha mpaka maini. Unaona sasa hivi unakamng'ao hata kidogo. Nakwambia mshikaji wangu utakuwa kama jiwe la kiama.
Mamkubwa, kumbe ulikuwa unakuja nyumbani. Mbona hakuna mtu yoyote ambaye ameniambia kwamba unakuja? Yaani mama aliificha siri hii. Sasa binti yangu, atatokea uje huko nje ya nchi ukuniletea yale matunda ambayo umepata huko nje ya nchi. Binti yangu, hata kuja kunitembelea kweli? Alafu unasema mama mkubwa. Mama yako angekwambia mimi nakuja, ungefanya nini binti yangu? Nimeambiwa siku hizi wewe umekuwa ni mtu wa tofauti na unatembea kweli. Maisha yako ni vipi? Umejipangaje? Unajua umri unazidi kusogea na mama yako ana wasiwasi. Yaani mamkubwa, mmeshakaa mkayapanga tena. Ningewezaje kutoka hapa nyumbani na kuja kukusalimia mamkubwa wakati unaona mambo yalivyokaa hapa? Nawezaje kumwacha huyu mama? Naona mmeshayapanga. Umri unaenda, unaenda wapi mamkubwa? Au na wewe umekuja kupanga uweze kunisukuma nikapate kuolewa na mtu ambaye nisiyemtaka? Tena mwambie mdogo wako aachane na hizo habari, ni zimekaa kizamani sana. Mimi sio mtu wa zamani wa kuchaguliwa mchumba. Kama zamani mlichaguliwa, sisi hatuchaguliwi, tunachagua wenyewe. Na mimi tayari nina mtu katika moyo wangu. Yaani watoto wa sasa hivi ukitaka kushindana nayo ni ngumu. Kutaka kushindana na nyinyi ni ngumu kupita maelezo. Ni kweli najua kwamba unaweza kuwa na mtu. Sasa mwanangu mrembo namna hiyo, unakosaje kuwa na mtu? Lakini nakwambia mama yako yuko katika wasiwasi mkubwa. Anaogopa mwanangu, usije ukaishia hapa nyumbani. Unajua watu wengi sasa hivi sala yao wakiwaona watoto wao wameanzisha maisha na familia zao, inakuwa na furaha ndani ya moyo wako, kwa sababu hiko ni kitu kila mzazi anaomba. Hataki mtoto wake aweze kukaa nyumbani na kuishia maisha yake yote pale. Mamkubwa bwana, unatakiwa kuelewa kwamba hizi sio nyakati ambazo mmekuwa nyinyi. Zamani mlikuwa mnaona kama kuolewa ni kitu cha mstari wa mbele, lakini mamkubwa, hebu fikiria, unawezaje kuolewa wakati wewe mwenyewe hujaweza kujisimamia na kujipata? Utakaa kweli kwenye hiyo ndoa ukakaa kwa amani? Lakini mamkubwa, wengine wanaenda mbali na kushauri watoto wao mpaka waweze kuzaa hata kabla ya kuweza kujisimamia wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe maisha yako hayaeleweki. Hakuna mtu yote anaweza kukusaidia, na bado tena unamsukuma mtoto wako kwenda kufanya kitu ambacho wewe mwenyewe kimekushinda. Mamkubwa, mimi sioni kama hiyo ni sawa. Hizi nyakati tunazoishi ni nyakati za tofauti. Mimi nilikuwa na mpango wa kuweza kumleta mtoto na kuweza kuwa na ndoa pale mwenyewe ambapo mimi naweza kujisimamia. Ni lini hilo linaweza kuwezekana mwanangu? Ukikaa hapo ukisubiri kila kitu kiweze kutokea kama vile ulivyopanga, mwanangu, ndo uzee utakukuta hapa nyumbani, na mwishowe hao vijana hawatauona tena uzuri uliokuwa nao. Kipindi hicho watakuja watoto wadogo wenye chuchu za kusimama, chuchu za sita, na wewe wakati huo utakuwa ni maji ya jioni. Hakuna mtu ambaye anataka kuoga maji ya jioni. Kila mtu anataka yale maji ya asubuhi. Na watoto huletwa duniani wakati mtu akiwa na nguvu. Unasubiri uweze kuzeeka ndipo uweze kuleta watoto. Sasa mamkubwa, hebu nikuulize. Maji ya jioni. Mamkubwa, huna kitu mfukoni kwako na mamangu hana kitu mfukoni kwake. Ananitegemea mimi niweze kupata ndipo sote tuweze kuishi. Leo nimemleta mwanangu, labda babake akawa hana kitu. Ina maana mwanangu akiwa anahangaika na kutangatanga, mamkubwa mtanisaidia? Ukoo, familia itanisaidia ama bado nitasimama mwenyewe? Acha kuwaza hayo yote. Kumbuka kila mtoto anakuja na sahani yake. Oh, sahani gani mamkubwa? Bado mnaamini katika mambo ya sahani? Sahani ni mzazi mwenyewe anatakiwa muandalie mtoto wake mazingira mazuri, kwa sababu yule mtoto hakujileta duniani peke yake. Ina maana ulifanya maamuzi ya kuweza kumleta mtoto wako duniani. Huwezi kusema anakuja na sahani. La sivyo, mamkubwa, utamkuta mtoto wako akiwa anateseka majumbani kwa watu, kwa sababu hiyo sahani tuseme basi ilivunjika. Yaani nikikaa hapa na kuanza kubishana na wewe, Anita, wewe mama yako ndiyo anayekuweza. Anita, hebu kaniletea tabia moja niweze Fanya hii akili yangu ikafanya kazi vizuri, kwa sababu hayo maneno uliyoongea yameniumiza akili. Kuanzia sasa hivi nitakuwa nalala huku chumbani. Sitaki kelele za baba yako. Siwezi kutoka na kwenda kuteseka huko nilikotoka, nikapiga vibarua mpaka vile nywele zikataka kunyonyoka, alafu nikarudi tena na baba yako akawa anagombana na mimi. Sitoweza kuvumilia. Alafu nitajikuta nimeshapelekwa magereza mdogo mdogo, kwa sababu sitaki akili yangu iweze kuchoka kiasi hiki. Sijawahi kuwa na amani. Mwanangu, nisamee kama nakuwa na kukosea wakati tunagombana na baba yako, lakini nashindwa kuweza kujizuia. Ila kiukweli mama, mimi nimeshachoka. Kwa kweli nyinyi ni kama watoto wadogo. Huku nyumbani kila siku ni vijembe, kila siku ni ugomvi, kila siku lazima hiki kitokee, kile kitokee, kile kiende vile. Mama, mwisho wa siku mtakuja kuumizana kama mimi sipo hapa nyumbani. Unajua wakati mwingine mama, naweza nikaona simu yenu nikiwa huko, najiuliza leo nini tena kitakuwa kimetokea, watu watakuwa wameraruana kwa kiasi gani? Mama, hebu punguza hasira. Umeshamwona mzee mwenyewe ndo yule. Jamila, mimi wakati mwingine mwanangu, hata sitaki kuweza kushindana na baba yako, nakuwa nimechoka, nahitaji kupumzika. Lakini baba yako akifungua tu huo mdomo, baba yako ni huo mdomo. Yaani wakati mwingine mimi mwenyewe nakuwa nimechoka. Huyu mzee sijui ana shida gani, sijui kwa nini ameanza kusumbua akiwa katika uzee wake. Wakati alivyokuwa kijana alikuwa asumbui hivi, lakini amezeeka ndo amekuwa msumbufu huyu baba. Yaani kufunga mdomo wake anaona ni kama kitu kigumu. Mvumilie mama, labda kuna siku ambayo ataweza kunyamaza. Najua kuna wakati mwingine kuna maneno ambayo anaongea hata mi mwenyewe nakereka, lakini kuna namna ambayo unaweza kuyapuuzia mama yangu. Mimi nakuomba kwa sababu unaona hali ya mzee mwenyewe. Ukimpiga kofi moja akaanguka akafa, unafikiri ndugu zake watakuelewa? Lakini pia utakuwa umejitafutia kesi katika umri kama huu ulioko mamangu. Ndio maana najitahidi kuweza kukulinda. Naogopa hata kutoka hapa nyumbani kwenda kutafuta kazi mbali. Nitawaachaje nyinyi wawili hivi? Na wewe Madani umekaa, mke wako anakutafutia, na wewe umekaa, amefungua genge. Kaka yangu, na wewe umekaa, umekaliwa kitako mpaka umekuwa kama chapati, huwezi hata kutoa sauti. Na huko nyumbani kwako mwanamke anakukalia, anakuturunja, anakuweka hapo chini kabisa, na wewe unakubali. Ndugu zako tunakutafuta, tunapiga kelele huku na kule, kumbe umewekwa kwenye kibanda, umetengenezwa, umewekwa kwenye chupa, huko unauza dukani. Haya, pesa nani anachukua? Ni mke wako anaweka kibindoni.
Kwa hiyo ulitaka mimi niweke pesa wapi? Eti Mandara, ulitaka niweke pesa wapi? Wewe unajua hilo genge limetoka wapi? Sikumpa hata senti 5 Kiriki. Sasa Kiriki amekuja amefungua kabiashara, unataka pesa mimi nichukue niweke wapi? Haya, wewe unataka nisiuze genge, kuna kazi gani ambayo mimi ninaweza kuifanya? Baba alinisomesha, hakunisomesha. Wewe alikusomesha, hakukusomesha. Angalau nina mke ambaye anaweza kupambana na akaweza kulisha familia. Mimi sina nguvu hizo.
Kwa hiyo Madani, umekubali kabisa kuwekwa ndani kama nyambizi, huyo mke wako akapata kuzungurura huku na kule, na wewe umekaa tu hapa eti unasema kwamba afadhali nina mke ambaye anaweza kulisha familia. Hizo pesa unajua anazitoa wapi? Kwanza ametoa pesa wapi ya kuweza kufungua hiki kibanda? Au ni watoto wamempa alafu hawajakupa wewe hata dururu moja? Huyu mwanamke unamjua alivyokuwa mjanja mjanja. Mwanamke mwenyewe amekaa kama bondia. Wakati wenzako walikuwa wanaoa wanawake wanafanana na wanawake, wewe ukaenda kuoa mbaba, ukaleta nyumbani mbaba.
Kwani Mandara, wewe tatizo lako ni nini? Tatizo lako ni nini? Mbona unataka kuingilia familia yangu? Nilishakuja kwako na kukulalamikia kwamba mke wangu eti ananisumbua. Anazitoa wapi? Hiyo sio kazi yangu mimi kujua. Mimi mwenyewe sijawahi kumpa chakula Kiriki. Sijawahi kutafuta pesa yoyote. Nitakaa hapo naanza kubishana naye kwa sababu gani? Mimi mwenyewe napata chakula cha kula. Mandara. Alafu wewe unasema kwamba nimeenda kuoa mbaba. Wewe na Kiriki mna tofauti gani? Nikuulize tu. Wewe mbona umekauka? Basi ungekuwa na neema hata ungekuwa umenenepa nenepa kidogo. Umekauka kama mti mkavu. Hebu achana na familia za watu.
Ndio maana umekaa kama jambia la msukule. Yaani unaniambia mimi nimekauka. Nimekauka na wapi? Mimi nilivyo hivi nimekauka? Wewe labda kuangalia vizuri hujui. Hujui nakwambia wewe. Ah, mimi ningefanana na mke wako, si ningepiga kichwa kwenye ukuta, kata ukuta huko kipasuke.
Yule msichana pale ni alikuwa nula na majini, ana mapepo. Hivi unajua sijawahi kuona mwanamke ambaye anapigana ngumi za namna hii. Nyie mmemchunguza vizuri ule mtoto wa kike kweli au kuna mambo mengine huko?
Manake amekaa kama baba hivi, hata sauti yake anapotoa kama sauti ya ngurumo, unakwambia te. Ngumi alionipiga poni tumbo hapa, yani tumbo lenyewe limetetemeka, nikajiuliza hiki kitu gani? Mimi nakwambia Jose, wa makini na yule msichana. Yaani unajua leo nilikuwa nimeenda nimvimbia nimtoa hata ndoyo, lakini hata nimeshinda.
Ila mshikaji wangu wewe bwana, yaani ulivyonipigia simu kama vile unakufa, aliyekutetemesha ni ule mwanamke. Yaani unapigwaje na mtoto wa kike yule mwanamke yule? Sema tu mazingira aliyokulia ni tofauti na mazingira sisi tuliokulia. Yaani unajua mshikaji wangu ulivyoniambia kwamba ulikuwa unapigana na ule demu, mimi nimekushangaa sana. Yule demu ni mdomo tu anao, na mdomo badala ya kutumia kula chakula anajua kupepeta. Angalia sasa, kakutoa knockout yule. Ah, yaani umeniangusha kinoma jedani.
Shikaji wangu, nimekuangusha wapi? Nimekukuruka pale nakwambia tena. Msichana yani, ha? Anaruka kama nyambizi. Nikaanza kujiuliza hiki kitu gani? Kwa nini hata nimemchokoza? Ningeondoka zangu tu. Yaani nusura pale ning'oe mashavu. Ningeondoka pale meno yako nje, yako nje huko. Mashavu hayapo. Unafaa mchezo nini? Usije ukasumbutu. Ile ngoma ngumu ile.
Hiyo siku atakuwa amekufa. Yaani akija kijichanganya kwangu mimi akafanya huo upuzi aliofanya kwako, nakwambia tena, hatokaa nisahau katika maisha yake yote. Atajua kisiku hiyo Jose ni nani. Damu yangu mimi inayotembea huku, wewe, hiyo kichwa nitaipiga mpaka ipoteze network, ikapate network huko alikotokea. Sijui hata ametokea kijiji gani huko. Kwanza leo nataka nifanye ule mpango, nikapekenywe mbegi wake, nitoe huko hizo pesa ambazo mama amempa.
Hayo ni maneno mshikaji wangu. Yaani ule demu, hicho ndo cha kumkata kilimilimi. Na siku anaondoka, niambie nije nimpige mtama.
Nawaza wakati mwingine sijui nimwambie mama, lakini nashindwa. Hivi nikwambie Skola, yule mwanaume asiyekuwa na chochote, mifuko mikavu, mifuko mitupu, sijui nilivutika nini na yeye. Ni mzuri, sikatai, ni mwanaume mwenye sura na kila kitu cha ndoto yangu, lakini hana pesa. Natamani niweze kumwambia mamangu, lakini nitakapomwambia tu mamangu, yani atamwambia baba yangu, na hicho ndo kinachoniuma zaidi. Baba ataniona mimi kama mtu nisiyekuwa na akili.
Na wewe umejaribu kuweza kumwongea na huyo mwanaume kama nilivyokuambia, atafute kazi ili muweze kusaidiana na kuweza kulea huyu mtoto, hata kama una pesa, lakini yeye inabidi atake responsibility kama baba, asimame kwa mtoto wake kama baba kwa chochote atakachokipata na aweke juhudi. Mimi nadhani tu unaumiza akili yako bure. Mama yako anaweza kulikubali hili ikiwa yule mwanaume atakapokuwa mwanaume, lakini kama ataendelea hivyo alivyo, kutokuwa na kazi, kwa kweli hata hakuna mzazi ambaye anaweza kukubali eti wewe una kazi, mwanaume wako yuko tu hataki kutafuta kazi yoyote. Wewe uliwahi kuona wapi hiyo?
Nimejaribu kuweza kuongea naye, lakini ana mapuuza mengi. Sijui nini kinachompa kiburi. Hivi unajua hata ndugu zake mimi siwajui. Katika nyakati zote mimi namuonaga mwenyewe, na yuko na rafiki yake mmoja hivi. Huyo rafiki yake anafanya kazi garage. Sasa nashindwa kuelewa, yaani sielewi kabisa, sijui nimejitumbukiza katika shimo gani. Natamani kama angeweza kufuatilia ushauri wangu na kufanya kile kilichokuwa sahihi. Unajua hata angalau anunue hata kausafiri, akienda nyumbani kwetu akaonekane hata mtu wa maana. Hana chochote. Hilo geto lenyewe kuna wakati alikuwa anashindwa kulilipia, mimi ndo nalipia.
Yaani Helen, ninayekujua mimi unaenda kumpa mwanaume hela? Yaani wewe unaenda kumfanya badala ya kutafuta akakaa hapo anategemea hela zako. Kumbe wewe mwenyewe ndo umemlemaza. Rafiki yangu, nani alikufundisha hivyo? Kikao cha wanawake wewe uzuriaji. Unaenda kumpatia pesa. Sasa unategemea sasa hivi kama alikuwa anapata pesa ya bure, sasa hivi kweli atakubali kufanya kazi? Akaumize mwili wake kwa kufanya kazi wakati alikuwa na mahali pa kuvuna pesa? Usifanye hivyo. Msukume apate kazi. Awe mwanaume ambaye unamtaka. Tayari muonekano anao. Alichokosa ni pesa.